Wakenya tumetoka mbali kama nchi. Siasa hii politics isifanye sisi tuwawanye kisiasa, amini kimaisha na kujenga nchi yetu ya Kenya. I've seen na nataka kuzungumzia, sio vibaya. We are all politicians, very mature politicians. Siasa ni siasa, lakini hii siasa watu wengine wako na chuki nayo sana. Nataka kukemea hii. Tumetoka mbali kama nchi. Maneno ya crisis ya 2007 2008 wakati Raila alipigwa kura na Kibaki 1.8 million. Kalonzo Musyoka akapita katikati akaenda na vice presidency. Watu waliumia, watu walikufa sana. Hatutaki kukumbuka maneno ya Kiambaa Church. We don't wanna go back there. Tume move on kama nchi. We have moved on as a country. Let me address this. Let everybody know this clearly, that we are Kenyans. We are focused about our future, about our generation, about 2050, about 2080. So we are here preparing the future of our grandchildren, not to destroy. We are not here for destruction. We are here to build a strong Kenya, a strong nation. That's all I can say. Rigathi Gachagua, Semeji, go enda pole pole, slow down. Hata kama you have numbers, your people loves you from Mount Kenya. People loves you from Central. Maneno ya kukumbusha sisi crisis ati uchaguzi wa 2027 hata rais akishinda itakuwa mbaya, haitakuwa rahisi, itakuwa mbaya zaidi ya crisis ya unafaa kushikwa. Tungekuwa na very strong, a very very strong CS for Interior. Saa hiyo ungekuwa umeshikwa na unafinywa. Hatutaki kurudi nyuma ati because your name is Gachagua, so people should mind it because of the votes from Mount Kenya ukuje kutuharibia nchi. Kutukumbusha maneno ya crisis ya 2008 2007, hiyo ni mbaya. You are not a leader. Na hii maneno ya kusema ati one term, harambee one term, na mimi nikisema harambee two term, hiyo sio nzuri. Wewe mwenyewe rais ndio atamaliza one term, wewe hukumaliza one term, umeenda only 2 years. It's a shameful. Wewe umeenda only 2 years, umetolewa kazi sababu ya mdomo yako, au kumaliza term. Afadhali hiyo Ruto anaenda one term, wewe hukumaliza. Usifikirie ground. Ground ukiangalia vizuri, kuna Wakikuyu wengi wanapenda Ruto na wengi wanakuchukia. Not everybody vile unasema ati unapendwa. Hapana, hapana. Yaani ukuje kuongelea maneno ya 2008 2007 crisis, watu wa Kenya walipoteza maisha. Wajaluo huko Naivasha, some men were circumcised with crude knives. That's very bad. Mkisii alipoteza family yake, watoto, bibi yake na watoto, two wives. Unatukumbusha maneno ya 2000. You don't, wewe hufai kuitwa leader. Hilo ndio naweza sema. A good leader huwezi ukaongea vitu aina hii. Hata kama umechukia Ruto sababu alikufuta kazi, hiyo chuki ni yako, usilete kwa jamii. Kusema ukweli, tuongee kama leaders. Mimi kama mzee close to 60 years now, mimi ni mzee. Hata hawa watoto wa social media naona mama zao ni wadogo kuliko mimi miaka. Mimi ni mpapa yao, lakini watoto wasiofunzwa wanafunzwa na ulimwengu sababu wamelelewa hivyo. Hiyo ndio ukweli. Kutoka hata huko Kisii kwetu naona watoto wadogo, not even the age of my own kids, na wamechakaa. Kuwa na heshima kwa watu wakubwa. Gachagua, ninakemea hii kitu Kenya mzima, tukemee maneno ya Gachagua. Ameongea vibaya sana, vibaya sana, kutaka kuleta maneno ya vita ya 2007 2008. Inafaa akuwe arrested immediately. Gachagua asuiliwe for one month and then nothing will happen. Hiyo ni makosa kubwa sana Kenya mzima. Hata mzee Raila Odinga nimeona amekemea. Hii ni kitu mbaya zaidi, afai kuwa leader. Na saa hii yeye asimami kiti, Gachagua asimami kiti chochote, because sheria ni ile, he remain to be impeached.
Ukiwa impeached, it takes you 10 years for you to be eligible to run for any office in Kenya. Eh? You just get like, oh, you're gonna, there's court orders, whatever, nothing like that. When you are impeached, you are impeached. That's it. So 10 years, hawezi akasimama, ameunda chama, which is okay. Na nimeona anasema hata huyu Matiang'i akitaka tumpigie kura lazima asimame na chama chetu cha Central Kenya, chama cha ukabila. Malala ametoka all the way Western, amekuja huko sababu ajijui mwenyewe. Ndio maana Waluhya ni watu wazuri, lakini kila mtu ako hapa, ako hapa, wamesambaratika. They'll never be together. Ni watu wengi Kenya hii, na wakihesabika vizuri, maybe hao ndio namba moja Waluhya Kenya mzima, because hao ni watu wa hapa, wa hapa, wa hapa, hawakai pamoja. Ndio maana it's very hard for a Luhya to be a president. Wangekuwa na msimamo mmoja, kila mtu ako pande hii, ako pande hii. Eugene Wamalwa ako kwa Kalonzo, huyu mwingine kwa Wamunyoro, wale wengine wako na sisi, wengine wako na pande ile. Ndio hiyo kusema. So Kenyans, tukemee hii maneno ya Rigathi Gachagua ameongea jana, ni mbaya zaidi. He needs to be arrested immediately, apelekwe kotini na azuiliwe for one month. Kenya ni nchi kubwa. Kenya is bigger than an individual. Kuliko yeye. Asifikirie ati ako na nguvu sana anabishana na president. A sitting president is a sitting president. A sitting president is a sitting president. Huyu anajinyenyekea ndiye apate second term, lakini ni mwanaume. Eh? Hiyo sio mzuri. Ameongea vibaya. Sitaki kuongea vitu mbaya. I don't wanna curse nobody. I want this video ikuwe shared, kila mtu apate message. That's why I'm using a very polite language na anaongea vizuri. Si Kenya, we are a united Kenya. Ndio maana nikatoka Kisii nikaenda huko kwao, nikaoa bibi huko. Eh? Nikaenda nikaoa bibi huko. Ndio hiyo Mukurweini. We are one nation, one people. Tabia ya kusema sisi watu wa Mount Kenya, we are not Mount Kenya, we are Kenyans. Hiyo tabia ya kubagua watu na kikabila, hiyo ndio mbaya, ndio Gachagua anafanya. We are Kenyans. Kusema ati sisi watu wa Mount Kenya, hapana, sisi wa Kenya. That's the proper language to use. We as Kenyans, we as Kenyans, not as we as people of Mount Kenya, no. Ati wewe enda upange watu yenu huko Kisii, utuletee 2.5 watu yako. No, we are Kenyans. Hakuna mtu ya kupanga watu yako. Inafaa upange Kenya mzima, sio ati unaenda kupanga your people. No, hiyo tabia ya ukabila ndio hatutaki. Tusiletewe kitu ya kusema sisi watu wa Mount Kenya, sisi watu wa nini, sisi watu wa Nyanza, sisi watu wa Rift Valley. Hapana, we are one people, one Kenya, one nation. Hiyo ndio inaweza sema ukikuwa leader. Lakini kama Gachagua, Gachagua sio leader. Gachagua, hata Babu Owino ako more experienced, sababu Babu amekaa parliament kuliko Gachagua. Gachagua ameingia only one term parliament. Ruto akakosea. That's why sometimes the president needs to listen, to take advice from people. Sio kufanya hivi na kifua. No. You can't lead ukichukua kifua nyamujo kama mama. Ungechukua advice na wale watu wa Mount Kenya walikuchagulia Kindiki from first day, haungekuwa kwa hii shida. You as a president, hii problem ya Gachagua wewe ndio umejiletea mwenyewe, hakuna mtu mwingine because.